Labda bado siku 12 kuingia kwenye uchaguzi mkuu, labda status ikoje kwa upande wa Chama cha Mapinduzi?
Ni ushindi mkubwa sana. Unajua mwaka huu tumeshindana na vyama dhaifu kuliko wakati wote. Sasa vyama dhaifu hata vingekuwa na wagombea wazuri, lazima pia utendaji wao ulingane na uwezo wa vyama vyao. Kwa hiyo mwaka huu ukilinganisha mwaka 2015 tumeshindana na vyama dhaifu na vyote ni vipya. Hasa kwa mfano ACT ni chama kipya kabisa. Ni chama kilichokuwa na mgombea na mbunge mmoja wa Kigoma mjini na halmashauri moja. Hakikuwa na mwakilishi hata mmoja Zanzibar wala mbunge Zanzibar. Tumesimamisha mgombea. Tumesimamisha mgombea wa muungano ambaye sijui amepotelea wapi, namtafuta sijui yuko wapi. Unaona, ningekuwa ndio katibu wake mkuu ningeshaenda polisi. Unaona, Sasa hao ndio tunaoshindana nao. Wengine ambao wanajikakamua, vyama ni dhaifu. Tulikuwa na chama ambacho kilikuwa kidogo kimejiimarisha cha Chadema, lakini kilikuwa na washauri wazuri waliokipa ushindi akina Mzee Lowassa na Mzee Sumaye, wako CCM, actually wako majukwani wanatafutia kura. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli mtegemee kabisa kwamba matokeo na ushindi wa CCM ni mkubwa kuliko ilivyowahi kutokea katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tunashindana na vyama dhaifu, vyama vilivyogawanyika, vyama vipya. Na sisi ni chama kikongwe, chama imara, chama ambacho kina umoja zaidi. Na kinachotupa nguvu ni kwamba mwaka huu hatuna migogoro ndani ya chama, tumeshikamana. Na hiyo umeiona wakati tunateuana, tulikuwa na wagombea zaidi ya 40,000 na wote ndio wamepanga kamati za ushindi. Yaani wagombea wote wanamtafutia yule aliyeteuliwa. Zamani wagombea walikuwa wanamuandama yule aliyeteuliwa na wengine wanahama kwenda kupambana naye kupitia dirishani. Zamu hii wote wako ndani ya nyumba wanatafuta ushindi. Kwa hiyo tunategemea uchaguzi wa mwaka huu ni ushindi wa kishindo sana Zanzibar na Muungano, na tunategemea ushindi huu utatupa uwezo wa kufanya mazuri zaidi tuliyoahidi kwenye ilani.
Kati ya wagombea kuna mgombea gani tishio kwa CCM?
Hakuna tishio hata moja. Nimeshakwambia kwamba vyama vyote ni vipya na vyama vyote ni dhaifu. Kwa hiyo hatuna mgombea tishio.
Lakini wapo watu wanaodai kwenye ilani na sera hizi ambazo chama kinanadi, inaonekana kuna ahadi nyingi sana. Sasa hebu iwache ni kweli zitatekeleza katika kipindi cha miaka 5?
Sasa sisi tumetekeleza kwa kishindo. Umeshasoma kauli mbiu yetu inasema tumetekeleza kwa kishindo. Hata ilani iliyopita ilikuwa na mambo mengi. Ilani hii ina mengi zaidi kwa sababu tuna uzoefu wa kuahidi na kutenda, na tunaye mgombea ambaye miaka 5 kila kilichoahidiwa kimefanyika na kuna mengine yamefanyika nje ya ahadi zilizokuwa kwenye ilani. Na hata ilani hii pamoja na kwamba ina mambo mengi, yako mengine yanaahidiwa na yataendelea kuahidiwa na yatatekelezwa. Kwa hiyo, na hiyo ndio moja ya sababu itakayotupa ushindi, kwa sababu vyama vingine pia havina hata ilani. Kuna vingine vimeizindua wiki mbili hata kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo wamezindua kampeni bila ilani, na vingine vinaandika, unakuta wagombea wanaandika ilani kwenye majukwaa. Hapo hapo anaangalia hapa hapa Kariakoo, anawaandikia ilani pale pale. Akienda Buguruni anaandika ilani ya Buguruni. Na moja ya sababu kwa nini tutashinda ni kuwa na ilani ambayo ina ahadi nyingi zitakazotekelezwa na imeeleza ahadi zilizotekelezwa kwa ilani iliyopita.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya, Na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.